Baada ya siku kadhaa kupita sasa, Young Africans iliweza kucheza mchezo wake wa NBC Premier League. Sasa ni rasmi inarejea katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo inafahamika ipo katika hatua ya group stage, hatua ya makundi, ambapo katika kundi lao Young Africans ana Al Ahly, Medeama, lakini pia ana CR Belouizdad pamoja na Young Africans. Juma hili tunaenda kutazama mchezo muhimu, mchezo wa kusisimua, lakini pia mchezo ambao umebeba matumaini kwa klabu ya Young Africans kuweza kujihakikishia au kuweza kufufua matumaini ya kuweza kuitafuta robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tupo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuangazia tathmini, takwimu, lakini pia na kile kinachoendelea katika uwanja wa mazoezi kunako klabu ya Young Africans kuelekea mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, Young Africans dhidi ya Medeama kutoka Ghana. Sasa nipo hapa na mchambuzi wangu, mimi ni Karibu Mashaka Medicton sana, nipo ndiye mchambuzi wangu humu ndani ambaye tunaenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea katika uwanja wa mazoezi hivi sasa katika uwanja wa Avic Town ambao ni uwanja ambao unatumiwa na klabu ya Young Africans. Nini kinaendelea kuelekea mchezo wa hapo kesho? Beni, tukitazama namna ambavyo Young Africans inacheza sasa hivi, lakini pia mwenendo na matokeo ya mwisho baada ya kukutana na Medeama katika mji wa Kumasi huko nchini Ghana. Young Africans inarejea tena katika mchezo mwingine wa muhimu kwake, lakini pia na kwa Medeama kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuitafuta robo finali. Hebu tutazame kwa muda huu ni kitu gani kina focus, ni kitu gani kinazungumza katika kichwa cha Miguel Gamondi katika uwanja wa mazoezi kuelekea mchezo wa leo.
Kitu kinachozungumzwa ni kupata ushindi kwa mechi ya leo. Cha haraka haraka.
Ataje ushindi sasa, namna huo ushindi unapatikanaje?
Yaani haraka haraka kwenye vichwa vya wachezaji, hata kila mwanangu anamwambia tunataka ushindi. Lakini tukirudi kwenye falsafa ya mpira na falsafa za mechi, kila mwalimu ana maeneo yake ya kupractice na kufanya vizuri na kukiweka kwenye mbinu zake za mpango wake wa mechi. Tumeona? Kwa nini? Kwa sababu walimu mara nyingi sana, kuna kwa watu ambao wanasoma coaching wanafundishwa vitu vitatu: psychological, tactics na technical.
Technical.
Yeah, Kiufundi zaidi.
kiufundi zaidi.
Yaani mbinu, ufundi na saikolojia. Kwamba unawajengaje wachezaji kisaikolojia kwenda kufanyeje kushindana. Kwamba unawapa mbinu gani wachezaji waende wakazitumie kupata ushindi. Unaandaaje mpango kazi wa kimfumo ambao tunasema wa kiufundi, mimi nitaanzia hapa, nitamchukua mchezaji huyu atafiti kwenye namba hii kwa sababu nitampa, atakuwa anatokea wide, atakuwa anatokea left wide na right wide kwenda kushambulia. Simeona hivyo ndio vitu ambavyo vinakaa huwa vinazungumza kwenye nini? Kwenye upande wa wachezaji, lakini kwa upande wa mwalimu. Lakini wachezaji wenyewe kuna vitu cha kwanza ambacho wanakuwepo nacho ni hamasa.
Na hamasa Okay.
Hamasa zipo za aina mbili. Kuna hamasa ya wenyewe mle mle ndani, lakini na hamasa ya mchezo endapo tukipata ushindi. Sisi baada ya dakika 90 tukiwa tumepata ushindi, maisha yetu yatakuwaje? Si umeona?
Naam.
Kabla ya mchezo kitu gani inabidi tuzungumze sisi kama timu, sababu ndio teamwork ya kwenda kufanyaje, ya kwenda kupata kutengeneza kitu kilicho bora, kitu chenye ambacho ni bora ni matokeo.
Kutengeneza. Ni matokeo.
Tunazungumza nini?
Muhimu.
Makapteni wanazungumza nini? Tunarudi kwenye eneo la viongozi wenyewe wanavyokuja kule, wanavyotumwa na mashabiki au wanachama wa timu, wanakuja wanawaambia nini wachezaji kwamba bana, sisi tumetumwa, mashabiki wanataka ushindi, do or die. You must win the game. Si umeona? Ndio kitu ambacho wanazungumza nacho wachezaji wenyewe. Lakini bali na hapo kuna kitu kingine ambacho kipo tena nje ya uwanja ambacho kinazungumzwa nje ya uwanja. Kinachotafutwa ni matokeo. Wanaamini ni kitu ambacho kipo nje ya uwanja. Kingine ni imani iliyopo sasa hivi kwamba imani, yani imani ya mashabiki, imani ya wachambuzi, sikia, ndio nakuja, imani ya wachambuzi, imani ya mashabiki, wao wanaamini kwamba Yanga kwa mchezo huu na kwa kila alichokifanya kwenye mchezo uliopita, uhakika kupata alama tatu ni muhimu.
Imani ya namna gani? Ya mashabiki au ya namna gani? Maana ukizungumzia imani Beni ni kitu kipana.
Kwa hiyo hicho chote kinatembea kwenye vichwa vya nini? Vya wachezaji, lakini vile vile hata vichwa vya mwalimu.
Vya wachezaji.
Kichwa kwa mwalimu kishatengenezeka kwamba iwai mimi nikifungwa kwenye uwanja wangu wa nyumbani, wai mimi nikipoteza tena alama nyingine kwenye uwanja wangu wa nyumbani, ya pressure itakuwa ni kubwa.
Tena katika mchezo ambao ni muhimu kwangu.
Kwa hiyo Kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mchezo huo, na moja kati ya maeneo ni ambayo nimeyazungumza na Gamondi.
Okay.
Endapo akipoteza mchezo huu, naona kibarua chake kikianza kuingia kwenye wakati mgumu. Kwenye wakati mgumu ni mimi mwenyewe ni shahidi.
Kwamba inatosha kumhukumu kwamba, lakini malengo ya klabu ya Young Africans si walisema kwamba wanahitaji kucheza hatua ya makundi wao.
Na ndio itakuwa sehemu ya kwanza kuna asilimia. Shabiki anaga malengo. Shabiki lengo lake ni moja tu.
Tunasimamia kwenye malengo ya timu kama timu.
Wewe timu wewe utajua wewe mwenyewe. Yaani kwenye timu wewe utajua wewe mwenyewe.
Okay.
Lakini malengo ya shabiki yeyote yule, yani sio malengo, lengo la shabiki yeyote ni kuona timu yake inafanya vizuri. Haijalishi mpango kazi wa timu inasemaje.
Manake panga upangavyo, mimi nataka matokeo tu.
Kwa nature yetu mimi nataka matokeo. Yaani kwa nature shabiki yeyote yule duniani anataka matokeo mazuri.
Okay.
Si umeona?
Naam.
Ndio maana utaona Ulaya kule kuna timu kubwa zinafanya vizuri lakini bado mwalimu anafukuzwa. Si umeona?
Okay.
Unaona nani PSG alikuwa anafanya vizuri lakini bado watu kocha anafukuzwa.
Lakini kuna sababu. Pengine timu inacheza inapata matokeo lakini mchezo hawajaupenda namna timu inavyocheza.
Ndio ile, ndio maana nakwambiaje, shabiki yote siku zote anatamani kitu kizuri. Kitu kizuri ni matokeo.
Okay.
Si umeona? Kitu kizuri ni matokeo. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo inampa pressure kubwa Gamondi ni mechi hii ya kesho ambayo anahitaji kupata ushindi, ile imani yake ambayo ameshaitengeneza kwa mashabiki kwamba pengine ni profesa kama wanavyozungumzwa ianzie hapo.
Okay.
Lakini bali na hapo tunaona ile scenario ambayo siku moja ulikuwa unazungumza na mashabiki wanakuambia kwamba tunashangaa ni kitu gani ambacho kinafanya baadhi ya wachezaji wasipewe nafasi wakati ule wa Nabi walikuwa wanapewa nafasi na timu inafanya rotation kubwa ya wachezaji lakini performance inabaki ile ile.
Ule profesa uendelee.
Hiyo scenario ndio sasa itakuja kuanzia endapo itaanza kuzungumza endapo Nabi, endapo nani Gamondi akipoteza kwenye mechi inayokuja ya kesho.
Itaanza kuzungumza katika mchezo. Gamondi. Naam, ukitazama mchezo wa leo ambao Young Africans wanashuka dimbani dhidi ya Medeama na ukilinganisha ni kama vinafanana na mchezo uliochezwa jana wa Simba, kabla mchezo wa Simba hujachezwa hapo jana. Tulikuwa tunatazama msimamo wa kundi lile. Simba alicheza na timu ambayo alikuwa anafuatana nayo nafasi ya tatu Wydad, Simba nafasi ya nne.
Yeah.
Leo tunaenda kuitazama Young Africans ikicheza na timu ambayo hivyo hivyo the same. Nafasi ya tatu ni Medeama, nafasi ya nne ni Young Africans.
No, Medeama nafasi ya pili, akiwa na alama 4.
Sio Sera Belouizdad.
Belouizdad ndio nafasi ya tatu.
Okay. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mmoja anaenda kucheza na mtu ambaye yupo nafasi ya pili kwenye kundi na mwingine kwa nafasi ya mwisho.
Yeah.
Naam. Mchezo uliopita Young Africans anachomoa goli moja, lakini pia licha ya kufunga goli moja iliyokataliwa Nickson Kibabage, maneno yakawa mengi namna gani ile mchezo ule unaweza kutumika kama kistaji ya kwenda kumteketeza au kumwangamiza Medeama katika mchezo wa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Ben.
Kibabage. Yeah, aling'atwa na nyoka hata jana umeshtua. Kwa hiyo kama jana umeshtua, maana yake ni kwamba hata Yanga wenyewe wameshashtuka kuhusiana na kile ambacho wameshakiona kwenye mchezo wa kwanza.
Okay.
Wameshajua Medeama wako bora sehemu gani. Muda mrefu sana Yanga walikuwa hawajacheza na Medeama. Mara ya mwisho ilikuwa 2016. Sasa wanakuja kucheza naye 2023. Ukipiga hapa katikati miaka mingapi imepita? Zaidi ya miaka kama 7 hivi imepita, si ndio?
Miaka kama 7 hivi imepita.
Kwa hiyo kuna kitu kingine cha ziada ambacho Young Africans wamekiobserve kwenye mchezo uliopita. Wamekwenda kutumia kwenye uwanja wao wa mazoezi kwamba hawa jamaa ni wasumbufu. Kweli Medeama ni wasumbufu kwenye eneo lao la kushambulia, kwamba wana mafullback wanapanda sana, wana viungo washambuliaji ambao wana uwezo wa kukaa na mpira, wana uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi na zikafika eneo sahihi.
Okay.
Wana washambuliaji ambao wana kariba mbili. Kwanza wanakaa na mpira vizuri, cha pili wanajua kujiposition ni wakati gani ambao timu inakuwa inashambulia, sisi tukae maeneo gani. Lakini cha pili ni ule ukomavu wa wachezaji wa Medeama uliwapa tabu sana Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Yanga hivyo vitu wanavijua hata kwenye uwanja wa mazoezi tunavyozungumza hivi sasa, ndio vitu ambavyo vinazungumzwa kiufundi, yani kimbinu ndio kitu kinachozungumzwa, tukiachana na mbinu na kiufundi ndio kitu kinachozungumzwa kwamba sisi twende tukabishane na Medeama kwenye maeneo haya na haya tutapata ushindi.
Ikiwa ni mazoezi ya mwisho. Okay. Naam. Tajiri au mfadhili wa klabu ya Young Africans yeye alitangaza kununua tiketi zote za mzunguko ikiwa ni sehemu ya hamasa, lakini akaweka sharti moja kwamba lazima kila shabiki anahitaji kuingia awe na nauzi ambao una chapa ya GSM.
Ashuhudie unachapa GSM.
Yaani hii inaweza kawa hii hamasa inaweza kufanikisha ushindi au inaweza kaongeza chochote kuelekea mchezo wa leo.
Ha? Ya, hamasa inaongezeka. Yaani nahisi hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba tajiri Ameshanunulia na mashabiki tiketi kule.
Okay.
Kashatulipa sisi mshahara, mashabiki wenyewe washanunua tiketi. Tunafanyaje? Kinachotakiwa ni kwenda kushinda, hakuna kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo hata wenyewe wachezaji kwenye vichwa vyao inatembea kwamba tajiri atakuwepo na ni siku yake maalum imetengwa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kilichopo sio kwenda kupoteza furaha ya bosi, ni kwenda kuongeza furaha ya bosi kwa kile ambacho ameshakiinvest kwenye mchezo huu.
Na wao wakaamua kuita kwamba ni GSM Day.
GSM Day. Kwa hiyo GSM Day inasumbua mazoezini sasa hivi tunavyozungumza. Yaani mazoezini inasumbua.
Okay.
Inasumbua nini? Kuanzia Gamondi na timu yake yote ya benchi la ufundi, unakuja Mwamnyeto na crew yake nzima ile ya ukapteni na wachezaji wake wale wanajua kwamba tajiri kwenye michezo, kwenye mechi atakuwepo na ni mechi muhimu na anakuwa anatutazama tutamwangushaje.
Okay. Wachezaji atakuwa anatutazama.
Mazoezini lazima tupambane kwamba mwalimu athibitishe kwamba kule hatukutoka sare bahati mbaya, na kwenye kundi nafasi tuliopo tupo kwa bahati mbaya, ili kuondokana na hii sasa tunafanyaje? Lazima tupambane tupate ushindi kivyovyote vile.
Okay.
Yani tucheze tunavyocheza, tucheze vizuri, tunataka matokeo. Tucheze vibaya, tunataka nini? Tunataka matokeo.
Matokeo.
Ndio story ambayo inazungumzwa.
Yaani mchezo wote ule uwe mzuri au mbaya, lakini uambatane na matokeo chanya
Mchezo wote ule lazima lakini end of product ni alama tatu zibaki kwa Mkapa na sio story nyingine.
zibaki. Na hakuna namna nyingine yoyote ambayo inaweza ikafufua matumaini zaidi ya Young Africans kubakisha alama tatu katika uwanja wa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia msimu ulivyokaa Beni, ni dhahiri shahiri kwamba kila timu ina nafasi, lakini miongoni mwa nafasi ambazo zinahitajika kutumika kwa hali na mali ni mchezo wa kesho kwa upande wa Young Africans.
Ni kila timu ina nafasi kwa kesho. Yeah.
Maana yake ni kama tuseme wanasema kwamba do or die.
Do or die.
Maana yake akipoteza mchezo wa kesho hana chake tena, ni ramani itakuwa imepoteza.
Ndio hana chake. Yaani itakuwa ni kukamilisha ratiba tu basi.
Hakuna cha kwamba soka ina maajabu, maajabu ndio atakuwa ameishia hapo bila shaka.
Imeshaishia hapo.
Naam.
Lakini mimi kwa Yanga sidhani kama wanaweza kajipa pressure kubwa kiasi hicho, kwa sababu wao kuna vitu vipi wanavitengea, wanavitafuta, wanavitengeneza.
Okay. Kwa nini sasa? Kwa nini umesema kwamba waweza kujipa pressure kiasi hicho Beni, wakati ukiangalia kundi alilopo wao wanaona kabisa hapa wanaweza kabiti na wao wakafuzu katika hatua inayofuata?
Yanga mimi Yanga Fact yangu ni kwamba Yanga mimi binafsi sasa mpaka walipofika mimi siwadai. Yaani kama mdau mimi siwadai.
Why? Kwa nini?
Kwa sababu ni mara ya kwanza baada ya kusubiri miaka 25 wanashiriki klabu bingwa.
Ah, okay. Nataka nikuulize mara ya kwanza tena Beni kweli?
Si umeona? Si umeona? Baada ya miaka 25 umepitia magumu hapa katikati.
Okay.
Lakini kuna kitu kipi ambacho bado wanaendelea kukijenga. Kwa sababu kwa mfano kwa nini nasema hivyo? Hapa ni sehemu ya kuangalia nini mapungufu. Mapungufu yako wapi? Si umeona?
Okay.
Ni tumekosea wapi baada ya kufika hatua ya makundi? Tufanyeje tuende hatua ya robo finali? Cha kwanza wamesha observe hawana striker. Kwa hiyo wanahitaji kusajili striker ambaye ana experience na mashindano ya nini? Ya kimataifa. Ndio maana tunasikia
Na ambaye striker ukiangalia ni katika vilabu hivyo vinavyocheza.
na mastriker ambao wanatakiwa ni kwenye ya na mastriker ambao wanatakiwa ndani ya Yanga ni wale wale ambao wanashiriki michuano ya nini?
Na kanuni hairuhusu ashachezea timu nyingine.
Ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa kipindi yana kaliba yake ya uchezaji na yana aina yake ya nini ya wachezaji. Hasa Mimosa tunawazungumza misimu miwili mfululizo wao wanashiriki michuano ya klabu ya shirikisho, wanafika hatua
Ya shirikisho, kombe la shirikisho, lakini msimu huu amekuja kitofauti.
kuna msimu walishia hatua, nadhani ni msimu juzi walishia hatua ya robo finali. Msimu jana wakaishia hatua ya nusu finali baada ya kutoana na USM Alger.
Okay.
Umeona? Lakini sisi tunavyozungumza wameshaona kumbe hata ligi ya mabingwa inawezekana. Wameshafanya upembuzi wa vikosi chao, wameona hawa wanatufaa kwenda nao kwenye klabu bingwa msimu huu.
Okay.
Wamekwenda klabu bingwa sasa hivi tunavyozungumza kwa hatua nini? Hatua ya makundi, na kwenye kundi lao ndo wanaongoza sasa hivi. Si umeona? Kwa hiyo hata Yanga na wenyewe kwenye uwanja wao mazoezi kuna pressure wanajipa, lakini mimi sioni pressure watakiwa kuwa nayo sana. Japokuwa wameshaingia, lakini hawakutakiwa kuwa nayo sana baada ya kutinga hatua ya makundi. Wawe sababu zao sawa, pengine labda tuseme wanajaribu kuona itawezekana kutinga hatua ya robo finali kama walivyofanya shirikisho, ikiwezekana basi waende, lakini pressure walionayo wanajitengenezea wenyewe.
Okay. Na ni kama atafanikiwa kutinga katika hatua ya robo, na nafikiri msimu unaokuja itakuwa ni favor timu nne, endapo kama kuna timu kati ya Simba na Yanga itafuzu katika hatua hiyo.
Ya timu nne. Mpaka hapo ni favor ya timu nne, mpaka hapa tuna favor ya timu nne kwa sababu robo finali sio story, lakini kwa aina ya timu na aina ya current performance ya timu zetu kuingiza timu nne hatua ya makundi bado kuna point zimefanyaje, zimeongezeka.
Asibado robo Beni. Story. Kwani kinachozingatiwa ni point au ni hatua?
Ni point, kunajua kuna grade, kuna point kwamba kuna ukifikisha point hii sasa wewe unakuwa qualified kwenye nini, kwa taifa lako kuingiza timu nne hatua ya nini, hatua ya kwenye shirikisho, timu mbili mabingwa shirikisho na Yanga
Okay. Okay. Lakini kizuri zaidi ni hustling za Simba na Yanga katika hatua hii. Kufika robo ndo uhakika 100%, sio mpaka kubebwa na point.
ya
Naam, ni Uchambuzi ambao tulikuwa tukiutazamia kuhusiana na kile kinachoendelea katika uwanja wa mazoezi, ambapo kesho Young Africans wao watashuka dimbani kucheza dhidi ya Medeama, ikiwa ni mchezo wa nne katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Ulikuwa nami Karibu Mashaka ambaye nilikuwa ni mwongozaji au nahodha wa kipindi hiki, lakini nilikuwa na Benedicto Misana ambaye nilikuwa nikichambua naye tukiangalia takwimu na kile ambacho kinajiri katika maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho wa ligi ya mabingwa barani Afrika utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera Eunice Mdui alikuwa akihusika vizuri, lakini nikukumbushe kwamba usisahau kutazama video zetu, kusubscribe na kushare. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.